Umesalitiwa, umeonewa, umeshambuliwa, na sasa unataka haki. Biblia inatuagiza kuwapenda adui zetu, lakini pia ina maombi yanayoomba adhabu kali kwa waovu. Zaburi zinazomwomba Mungu kuwaangamiza waovu. Zaburi zinazotamani maangamizi ya watenda mabaya. Zaburi zinazodai kisasi kutoka mbinguni. Hizi ndizo zaburi za laana na maombi makali zaidi kwenye maandiko. Kwa hiyo, wakati dunia inakigeuka, tumia zaburi hizi unapomtaka Mungu kuwaangamiza adui zako.
Zaburi ya 58. Ni kweli enyi wakuu, mnanena haki? Enyi wanadamu, mnahukumu kwa adili? Sivyo mioyoni mwenu mnatenda maovu? Katika nchi mnapima udhalimu wa mikono yenu. Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Sumu yao mfano wake ni sumu ya nyoka, mfano wao ni fira kiziwi azibaye sikio lake, asiyesikiliza sauti ya waganga, ijapo wanafanya uganga kwa ustadi. E Mungu, uyavunje meno yao vinywani mwao. E Bwana, uyavunje magego ya wanasimba. Na watoweke kama maji yapitayo kwa kasi, wakielekeza mishale yake iwe imetiwa ubutu. Kama konokono ayeyukaye na kutoweka, kama mimba iliyoharibika isiyoliona jua. Kabla ya masufuria yenu kupata moto wa miiba, ataipeperusha kama chamchela iliyo mibichi na iliyo moto. Mwenye haki atafurahi akionapo kisasi, ataiosha miguu yake katika damu ya wasio haki. Na mwanadamu atasema, hakika ipo thawabu yake mwenye haki, hakika yupo Mungu anayehukumu katika dunia.
Zaburi ya 109. E Mungu wa sifa zangu, usinyamaze. Kwa maana wamenifumbulia kinywa, kinywa cha mtu asiye haki, cha hila. Wamesema nami kwa ulimi wa uongo. Naam, kwa maneno ya chuki wamenizunguka. Wamepigana nami bure. Badala ya upendo wangu wao hunishitaki, ijapokuwa naliwaombea. Wamenichukuza mabaya badala ya mema, na chuki badala ya upendo. Uweke mtu mkorofi juu yake, mshitaki asimame mkono wake wa kuume. Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Siku zake na ziwe chache, usimamizi wake na atwae mtu mwingine. Wanawe na wawe yatima, na mkewe awe mjane. Kutanga na watange, wanawe na kuomba. Watafute chakula mbali na mahame yao. Mdai na anase vitu vyote alivyo navyo. Wageni na wateke mapato ya kazi yake. Asiwe na mtu wa kumfanyia fadhili, wala mtu wa kuhurumia yatima wake. Wazao wake waangamizwe, jina lao likafutwe katika kizazi cha pili. Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mamaye isifutwe. Ziwe mbele za Bwana daima, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Kwa kuwa hakukumbuka kutenda fadhili, bali alimfukuza mnyonge na mhitaji, hata akamfisha mtu aliyevunjika moyo. Naye alipenda kulaani, nako kukampata. Hakupendezwa na kubariki, kukawa mbali naye. Alijivika laana kana kwamba ni vazi lake. Ikamwingilia moyoni kama maji, na kama mafuta mifupani mwake. Na iwe kwake kama vazi ajivikalo, na kama mshipi ajifungao daima. Ndiyo malipo ya washitaki wangu toka kwa Bwana, na hao wanaonisingizia nafsi yangu mabaya. Na wewe Mungu Bwana, unitendee kwa ajili ya jina lako, kwa kuwa fadhili zako ni njema, uniokoe.
Kwa maana mimi ni mnyonge na mhitaji, na moyo wangu umejeruhi ndani yangu. Ninapita katika kivuli kianzacho kutoweka, ninapeperushwa kama nzige. Magoti yangu yamedhohofu kwa kufunga, na mwili wangu umekonda kwa kukosa mafuta. Nami nalikuwa laumu kwao, wanionapo hutikisa vichwa vyao. Ee Bwana Mungu wangu, unisaidie, uniokoe sawasawa na fadhili zako. Nao wakajue ya kuwa ndiyo mkono wako, wewe Bwana umeyafanya haya. Wao walaani, bali wewe utabariki. Wameondoka wao wakaaibishwa, bali mtumishi wako atafurahi. Washitaki wangu watavikwa fedheha, watajivika aibu yao kama joho. Nitamshukuru Bwana kwa kinywa chake, naam, nitamsifu katikati ya mkutano. Maana atasimama mkono wa kuume wa mhitaji amwokoe, na wanaoihukumu nafsi yake.
Zaburi ya 137. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na walituonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? E Yerusalemu, nikisahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau. Ulimi wangu na ugandamane, na kakaa la kinywa changu nisipokukumbuka. Nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyo kuu. E Bwana, uwakumbuke wana wa Edomu siku ya Yerusalemu, waliosema, bomoeni, bomoeni hata misingini. E binti Babeli, uliye karibu na kuangamia, heri atakaye kupatiliza ulivyotupatiliza sisi. Heri yeye atakaye wakamata wadogo wako na kuwaseta wao juu ya mwamba. Zaburi ya 7. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe, uniokoe na wote wanaonifuatia, uniponye. Asije akaiparura nafsi yangu kama simba, akaivunjavunja pasipokuwa na wa kuiponya. Bwana Mungu wangu, ikiwa nimetenda haya, ikiwa mna uovu mikononi mwangu, ikiwa nimemlipa mabaya yeye aliyekaa kwangu salama, hasha, nimemponya yeye aliyekuwa mtesi wangu bila sababu. Basi adui na anifuatie na kuikamata nafsi yangu, naam, aukanyage uzima wangu na kuulaza utukufu wangu mavumbini. Bwana, uondoke kwa hasira yako, ujiinue juu ya jeuri ya watesi wangu, uamke kwa ajili yangu. Umeamuru hukumu. Kusanyiko la mataifa na likuzunguke, na juu yake uketi utawale. Bwana, utawaamua mataifa. Bwana, unihukumu mimi kwa kadiri ya haki yako, sawasawa na unyofu nilionao. Ubaya wao wasio haki na ukome, lakini umthibitishe mwenye haki, kwa maana mjaribu mioyo na viuno ndiye Mungu aliye mwenye haki. Ngao yangu ina Mungu, awaokoaye wanyofu wa moyo. Mungu ni mwamuzi mwenye haki, maana Mungu aghadhibikaye kila siku. Mtu asiporejea atauona upanga wake, umepinda uta wake na kuuweka tayari. Naye amemtengenezea silaha za kufisha, akifanya mishale yake kuwa ya moto. Tazama, huyu ana utungu wa uovu, amechukua mimba ya madhara, amezaa uongo. Amechimba shimo, amelichimbia chini sana, akatumbukia katika handaki aliyoifanya. Madhara yake yatamrejea kichwani pake, na dhuluma yake itamshukia utosini.
Nitakushukuru Bwana kwa kadiri ya haki yake, nitaliimba jina la Bwana aliye juu.
Zaburi hizi ni kilio cha dhati cha kuomba ukombozi dhidi ya maadui binafsi. Zinatukumbusha kwamba ni sawa kumwelezea Mungu maumivu na hasira zetu tunapokumbwa na kusingiziwa, usaliti au madhara tuliyosababishiwa na wengine. Zinazungumzia haki ya Mungu, zikimuomba aingilie kati kwa niaba ya wenye haki na kuwaadhibu waovu. Zinatuimarisha katika imani kwamba Mungu anaona magumu tunayopitia na atatenda kulingana na mapenzi yake, hata pale tunapoona kama waovu wanashinda.